Bana, mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special for You Tanzania, Home of Trends. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Bana, Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinasemekana hazina furaha, yani watu wake hawana furaha kabisa kutokana na maisha wanayoishi, ambapo katika nchi za Afrika Mashariki utaona orodha hii hapa ambayo ni nchi za mwisho mwisho kuanzia 130 mpaka 156, ambapo Tanzania ni nchi ya 153, ni nchi ya nne kutoka mwisho, afu ikifuatiwa na Rwanda kidogo ina furaha, lakini pia Watanzania wanashindwa hata na Burundi, wanashindwa hata na Ethiopia, wanashindwa na Uganda, ambapo katika Afrika Mashariki ni nchi nne tu ambazo ziko katika orodha hii ya 130 mpaka 156, ambapo hapa 254 nchini Kenya ni nchi ambayo iko juu sana, iko mbali huko, ni nchi kidogo watu wake wana furaha kutokana na maisha wanayoishi. Bana, Mtanzania ambaye unasikiliza na kutazama channel hii ya Special for You Tanzania, lakini pia wewe mwanachama ama mwananchi wa Afrika Mashariki, unaiambiaje nchi ya Tanzania na viongozi wake kutokana na hili ambalo shirika hili la kuchunguza watu wasio na furaha na watu wenye furaha limetoa orodha yao hiyo, ambapo Tanzania ni ya 153 ambayo haina furaha kabisa kabisa. Kwa maoni yako kulingana na hiyo, so Rwanda na Tanzania ni nchi ambazo zinafuatana. Sijui vigezo gani wanavyoviangalia haswa katika kuthibitisha kwamba Watanzania hawana furaha. Sijui ni maisha duni ambayo waliokuwa nayo Watanzania ama ni ukubwa wa nchi. Unajua pia ukubwa wa nchi unasababisha, kwa sababu mnaweza mkaendeleza sehemu fulani mkasahau maeneo fulani ambayo watu pia wanahitaji maendeleo ambayo wengine wanayapata. Special for You Tanzania ni kukusogezea habari ambazo zinazidi kuwa trends katika mitandao ya kijamii ili uweze kuzipata zile ambazo zina trend kweli kweli. Lakini apart from that, kuna kitu kingine nitaka nikigusia kidogo, ni kuhusiana na Mo Dewji na utekwaji wake ambao Rais Magufuli juzi kati hapa amezungumzia hicho kitu na kusema kwamba inawezekana kuna issue fulani ilifanyika ili Mo Dewji apate umaarufu, kama kitu kama hicho hapo, kwamba kuna ushirikiano kati ya viongozi wa serikali na Mo Dewji ambao ulisababisha mpaka akatekwa, lakini si kweli. So inavyosemekana ni kwamba ni kama alijiteka. Unajua ni mtu mmoja mwenye pesa sana, lakini hakuwa na umaarufu. Baada ya kujiteka ama kutekwa pale, umaarufu wake ulipanda sana na watu kuweza kumtambua, kwa sababu alizungumzwa maeneo tofauti tofauti na vyombo vya habari tofauti tofauti. Wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani? Unadhani Mo Dewji ni kweli alijiteka ama alitekwa? Ambapo Rais Magufuli amesema msiwafanye Watanzania mkadhani ni wajinga, msidhani Watanzania ni wajinga. Hayo ndio maneno ya Rais Magufuli kuhusiana na utekwaji wa Mohamed Dewji, mfanyabiashara mkubwa sana, bilionea mdogo, young billionaire. So yangu ni hayo, Special for You Tanzania, kukusogezea habari ambazo zinakuwa zina kiki ni muhimu sana, ndo langu jukumu. Ninakushukuru sana, asante sana.